Miaka 8 umejifunza nini kwenye mziki? Kobby Creed.
Kitu nimejifunza kubwa sana, kuna kutumika na kudharauliwa.
Okay.
Na hiyo yote ni part of the journey. Inahitajika ndio ukuwe imara, ukuwe ngangari. Yeah. So kwa muziki kuna kutumika.
Nataka ongea kwa sauti kidogo bro.
Kwa muziki kuna kutumika.
Yeah.
Watu wengi watakutumia. First of all, producer akiona huyu msee ako na talent, anataka akufinyie usitoke mapema juu anajua msee ako na talent.
Yeah. Yeah.
Ata nikimproducia leo hii ngoma nimwekee vibe kidogo aone different.
Yeah.
Atarudi hapa Ukirudi hapo kesho, that guy atafanya kitu itafanya ustick hapo milele.
Kesho. Yeah.
Hawezi kupatia quality of a song that you need. So hiyo ni baadhi ya vitu imekuwa inatufungia sisi kama wasanii kutoka.
Yeah.
Kitu ya pili ni kitu kama show. Kupata shows nini, unapata shows ikikuja mtaani inakuwa ngumu. Wasanii wa mtaa kuwekwa pale, at least waonyeshe pia dunia wana nini.
Yeah.
Juu unajua hakuna vile mtu atatoka Kitale akuja atafute show Nairobi.
True.
Nafaa utafute show kwanza kwenyu nyumbani hapo.
Lazima upige nyumbani uanze kubalika, alafu uende pia nje pia uende upige pia nje sasa.
Ya, kubalike nyumbani. Ya. Ukikubalika nyumbani ukienda nje watasema, ah, huyu kijana wetu tunamjua.
True.
Yuko safi.
Uko safi.
Ya.
Ndio hivyo. Ukuaji wako umekuaje kabla uingie kwenye mziki tu, ukuaji wako, familia, baba, mama, ama ndugu zako, umekuaje ukuaji wako?
Mimi nimelelewa kwa familia naweza sema yenye heshima, familia takatifu, sababu utapata baba ni pastor.
Yeah.
Utapata mama naye ni mama wa kanisa mbaya sana. So tumelelewa kwa maadili mema.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Kwa wale wazazi ambao umetoka kwa wazazi ambao ni wacha Mungu sana, lakini kijana mazee mama kupiga secular fulani, yani mtoto wa nyoka, lakini bwana kazaliwa tu si nyoka hivyo.
Hivi.
Ila yote 9 10 ni kwamba wewe ni mtoto ambao umetoka kwenye familia ya wazazi ambao father pale ni mhubiri, mama ni mhubiri, unapiga vitu ambavyo maybe si nyimbo ambazo si gospel music. Kunaendaje? Wao wanachukuliaje?
Okay, first of all nawashukuru sana sababu they support me na wanaelewa.
Yeah.
Unajua talanta ni Mungu anapatia.
Walai.
Halafu imani ni yako. Mi imani yangu iko kwa Mungu. Halafu ni talanta alinipatia.
Yeah.
Ndaitumia kwa njia inafaa.